Sekta ya utalii inajulikana ndio sekta ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa pato la nchi, na kila mkoa unakuta una vivutio vyake. Mojawapo ni Morogoro. Leo tumekuja hapa, tunaambiwa kwamba Morogoro ni mkoa wa pili katika mikoa ambayo ina eneo kubwa sana kwa maana ya ardhi. Achana na kamji ka Morogoro tunakafahamu, lakini lina eneo kubwa sana, na kwa sensa ambazo zimefanywa mara ya mwisho wakazi wake ni takriban kama milioni 2 hivi ambao wanajishughulisha na mambo mbalimbali yakiwemo ufugaji, kilimo. Nafikiri kuna mengine mengi labda wengine hatuyafahamu kama yapi.
Hata biashara nini.
Kuna biashara, kuna kilimo,
Kilimo.
Kuna uvuvi ya wengine wanakuwa na mabwawa ambao wameyatengeneza kwa ajili ya kufugia samaki na nini.
masuala ya uvuvi.
Nitaka kushangaa bahari hamuna wanafuaje?
Manake ile Morogoro mjini kasoro bahari, watu wanavua kwenye au Mindu.
Hata Mindu pale wanavua vizuri kabisa.
Lile pale ndo linatumika sana sana.
Sawa, lakini kuna fursa zipi zaidi ambazo zinaweza zikapatikana ama zinapatikana katika mji wa Morogoro na wakazi na wenyewe pia wanajivutia, wanajivunia, eti wanajivutia.
Kwa ajili na chapa chapa hiyo.
Sawa, wanajivutia sifa hizo kwao wakazi wa Morogoro. Twende tukaangalie za ndani tufahamu hayo.
Morogoro ni kati ya mikoa ambayo ni tajiri katika utalii. Tuna utalii wa wanyama, uoto wa asili, ndege, utamaduni na hata utalii wa kilimo huko Morogoro. Kwa mfano Morogoro kwa ujumla tuna Udzungwa National Park, tuna Mikumi, tuna Selous Game Reserve, tuna Wami Mbiki, hii inaitwa WMA. Zote hizo ni kwa ajili ya wanyama. Lakini pia tuna milima ya Uluguru kwa ajili ya uoto wa asili. Mwamko unaanza kuongezeka kidogo kidogo, kwa sababu kabla ilionekana kabisa kwamba mtalii anakuja kwenye mazingira yetu kutaka kutuhamisha katika, kwa sababu kulikuwa na kasumba kwamba watalii wanataka kuuziwa maeneo yetu ya milima ya Uluguru. Kwa hiyo kulikuwa na mtizamo ambao ni hasi kwamba mtalii anapokuja katika maeneo ya Uluguru anakuja kutuhamisha. Bahati nzuri sana tuna watalii wengi wa nje wanakuja sasa hivi kwa sababu tu wanajua vivutio vizuri vya utalii ambavyo tumevitangaza. Lakini pia tunaanza kuona watalii wa ndani wanaokuja wakati wa weekend au wakati wa sikukuu wanakuja pia. Wazawa wanapata faida kubwa sasa hivi. Kwa mfano mamalishe, sisi tunafanya cultural tourism. Cultural tourism inamhusisha mtu moja kwa moja. Kwa hiyo kule juu milimani kuna wamama wanapika chakula cha asili ambacho kinauzwa kwa wageni. Kwa hiyo ile pale ni moja kwa moja, anasema ni direct payment to the income of to the tourist. Ni kiasi anapata moja kwa moja malipo kutokana na ile shughuli ya kitalii anayofanya, kwa mfano kumpikia chakula. Kuna uhunzi, kuna watu wanafanya ile kutengeneza vitu vya asili. Pia kule tunapata wanapata direct income kutokana na watalii. Kuna tunaita local tour guides, kuna waongoza wageni wale wa maeneo yale ambao pia tunawashirikisha kwa sababu wao kushiriki kwao pia wanapata kipato. Kuna wale wanaouza matunda kama strawberry, raspberry, yale matunda wanauza moja kwa moja kwa watalii. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine faida ipo.
Kwenye maelezo hayo tunaona kabisa kwamba Morogoro ni kati ya mikoa ambayo imebarikiwa kwenye vyanzo ama vivutio vingi sana vya kitalii.
Kioto cha asili kiko hapa, kioto cha asili.
Tumeelezwa. Ehe. Kuna safu za milima ya Udzungwa tumesikia, kuna Mikumi, kuna wale chura wa Kihansi wanaitwa, wanapatikana Morogoro tu, si ndio? Tulikuwa tunafahamu kweli?
Kwa nafahamu.
Ndio.
Wanapatikana sehemu gani Morogoro?
Bwawa bora kiansi hizo.
Sasa tuulizane, kutokana na vivutio vyote hivyo, wakazi wa Morogoro wanafaidika vipi na huo utalii?
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa mi naona watu wa Morogoro wengi hawafaidiki na hivi vivutio, kwa sababu unaweza kukuta kwamba sawa kuna utalii Morogoro, si ndio? Lakini ni watu wa nje ambao wanafaidika, lakini sio watu ambao labda wamezaliwa Morogoro.
Utakuta labda mtu katoka Arusha, mtu katoka wapi, I mean Moshi labda ndo yupo hapa, labda ndo anaweza akaa anafaidika, lakini aliyezaliwa hapa labda Morogoro hajui hata Mikumi iko wapi sometimes, unaona eh? Kwa hiyo na kama ni kuhusu mambo ya biashara ambazo zinafanyika, kwa sababu mtu mwingine anaweza akapata fursa kwamba unajua katika utalii, unaona eh? Watu wengine wale watalii wanapokuja wanaenda labda mbuga za wanyama, kila mtu anaweza akawa na kitu ambacho amekibuni kwamba mimi sasa hivi naweza nikatengeneza shanga. Kwa hiyo nikitengeneza shanga nikiwa sehemu fulani nitapata nini? Nitapata wateja. Lakini ambaye yuko hapa anaweza asiione hiyo fursa.
Mi niongelee kuhusu wawekezaji. Kwa mfano Mikumi pale tunaona kuna hoteli, na ukiangalia wanaofanya kazi pale wengi ni wanaonekana ni wakazi wa Morogoro. Kwa hiyo ile ajira kwa watu wa Morogoro ndo wanafaidika. Pia hata social services zingine zinaongezeka kutokana na utalii ambao upo pale Mikumi. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kuangalia mkoa wa Morogoro. Wanavyokuja kwenye kuangalia vivutio mbalimbali, sio kwamba wanaangalia tu na kuacha, wanakuja na kuwekeza katika sekta mbalimbali, sio kwamba kwa utalii, hata sekta zingine za kilimo watu wanaweza wakawekeza kutokana na kwamba kuna vivutio mbalimbali ambayo vitapelekea watu wengi kuja. Mtu akiwekeza kwenye kilimo atajua kabisa kwamba product zake zitauzwa kwa wingi na vinaenda nje ya nchi.
Kule mlimani kwanza ni mlima mrefu, alafu watu wengi wanaoujua huu mlima wanajua ni mlima tofali. Mimi mwenyewe wakati mlima wa tofali aina, kuna milima ya tofali, kuna milima ya volcano aina nyingi.
Mlima wa tofali,
Sasa huu mlima ni mlima tofali. Mwenyewe wakati nakuja Morogoro nilijua nitakuja nikute tofali labda zimepangwa hivi na nini na nini na nini, lakini hicho kilinifanya nishangae sana kuona mlima bado uko hivyo na kilele kirefu. Na sasa wanafaidikaje kulingana na mlima kuwa karibu? Kule juu ukipanda, kitu cha kwanza kwanza wanalima ndizi sana watu wa kule mlimani. Alafu kuna watu ambao maji yanatoka, kuna chemchemi nyingi sana ziko kule juu.
Napataje maji sasa ya kunyesha?
Kama mnavyoona ule msitu ni mkubwa. Kwanza mvua nyingi za Morogoro zinaanzia kule mlimani. Lakini kitu kingine, watu wa huko mlimani wamefundishwa kulima kilimo cha kisasa. Kwa mfano, niliwahi kuenda na mzungu mmoja anaitwa Professor David, tulipandia hapa Dutch Compound. Tukakuta kuna sehemu watu wamefundishwa kulima strawberry na wanakuja kuuza hapa, watu wanasaga wanapaka kwenye mikate. Watu wanalima salad,
Blue Band.
strawberry.
strawberries zile.
Oh, hiyo sijawahi, utanionyesha.
Kuna wengine wanalima salad, wanapeleka hiyo hoteli, wanapika vyakula vya kisasa hapo nyuma ya kanisa la St. Patrick. Alafu kuna wengine wanalima uyoga, uyoga ambao kama shtaki, ni uyoga ambao unapendwa na wazungu sana, unalima kule mlimani. Kwa namna hiyo, watu wakienda kule wakitembelea, kwanza wananunua ndizi kwao, wananunua hayo matunda, sio strawberry nini nini, wananunua vitu vingi. Kwa wanafaidika moja kwa moja kwa biashara kama hiyo.
Unajua sio binadamu wote tunakuwa tuna uwezo wa kuwajibika. Kuna mtu anaona, anaanza kuwaza kwamba ana yale mawazo ambayo ni negative. Anawaza kwamba mimi nikienda pale sitaweza, nisiende kujaribu, niache, bora niende sehemu nyingine kuliko nikaenda pale. Na kuna wengine wanaenda kujaribu na wanafanikiwa, na kuna watu kabisa wana malengo na wanapenda kujituma. Kwa hiyo kwa kujituma kwao, wale wanaojituma ndio wanaofaidika, lakini wale ambao hawajitumi kupitia fursa zile wanazozipata, that's why unakuta wenyewe hawafaidiki kama hivyo.
Inanisikitisha sana, mtu unakuwa karibu na kiwanda ya mafuta alafu unapauka, unakata kumerenyeta. Mtu inatoka mbali inakuja inajipaka inamerenyeta.
Nyie mnaona nini kifanyike Morogoro ili vivutio vilivyokuwepo basi viwasaidie ama viwe fursa kwa wakazi na waweze kuvichangamkia?
Kwanza serikali ingekuwa inatoa kitu kinachoitwa extension education, yani kwamba zile elimu kwa baadhi ya watu au wakazi wa hapa Morogoro kwamba fursa zipo ndio, na hata serikali nao wanajua kwamba hizo fursa zipo, na sio kwamba kila mtu ambaye hawezi kujijenga mwenyewe akaweza aka introduce kitu cha kwake, hapana. Ila kuna watu wengine wanahitaji kwanza information kwamba yes you can, ndo aende mbele.
Hata kwa wasomi lipo hilo tatizo kwamba vijana kuto kujiamini. Vijana wana tatizo kubwa la kuto kujiamini. Unakuta wanafahamu nikifanya hivi ndatoka hivi, ndatoka hivi, ila kuthubutu anashindwa. Anashindwa kwa sababu gani? Anashindwa kujiamini.
Umeona?
Oh.
Kwa hiyo tatizo kubwa, mtu anafahamu kabisa nikifanya hivi, nikipita njia hii, nikipita njia hii natokea sehemu fulani, lakini anashindwa kufanya.
Labda wanashindwa kujiamini.
Kwamba anashindwa.
Kwa nini vijana wa Arusha wanafanya eti dad?
Bwana Yesu hiyo maneno.
Mi nahisi tatizo kubwa ni elimu, yaani kwamba kuna maeneo ya utalii sehemu nyingi, alafu kuna vyuo, kuna maidara ambayo yani kama wana enhance ule utalii, kama ulivyosema nani Masai kwamba Arusha hata Zanzibar kuna vyuo, kuna zile idara maalum za utalii ziko, yani ziko bega kwa bega na wananchi pamoja na vijana. Kwa hiyo vijana wengi wanasoma, wanaelewa nini maana ya utalii na yani wanachangamkia.
Hapa hamna chuo ya utalii.
Hapa mi sio mwenyeji sana wa Morogoro, lakini sidhani kama kuna vyuo au hizo idara ambazo ziko nini sana kwamba kuwahamasisha watu.
Nani? Fatasali sana. Toa sauti yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kama na wewe una kudukudu kuhusu hiyo maneno ya utalii, kwa nini watu wa vijana hapa Morogoro hawashiriki hiyo maneno, fursa hiyo, toa hapo sauti yako.
Hawachangamkii fursa za utalii.
Enda kwenye ukurasa wetu wa Instagram, andika Minibuzz TZ, toa sauti yako hapo. Sasa hivi tunaenda kupumzika, alafu tunakuja na mada yetu ya pili. Fatasali sana, usiondoke, ambia na mwenzako akae hapo.